Tumsifu Bwana, maana alitupenda sisi tuliokuwa wenye dhambi. Kwa upendo wake aliamua kututafuta sisi wanadamu tuliokuwa tumepotea. Haleluya, enyi mataifa yote, simameni tumsifu Bwana, maana alitupenda sisi tuliokuwa wenye dhambi. Kwa upendo wake aliamua kututafuta sisi wanadamu tuliokuwa tumepotea.
Aliona ni vema amtoe Yesu Kristo mwanae wa pekee. Alikubali kuacha utukufu mbinguni, akakubali kuishi maisha magumu kwa ajili yangu na wewe.
Kuzaliwa kwake Yesu kulituletea amani na uzima tele yoyoyo.
Kuzaliwa kwa Yesu kulituletea ukombozi, wokovu umekuja kwetu, tunashangilia, tunashangilia. Kuzaliwa kwa Yesu kulituletea ukombozi, wokovu umekuja kwetu, tunashangilia na kumpa utukufu. Hakika hatujampata mfalme kama Yesu mwana wa Mungu, aliyekubali kuacha utukufu mbinguni na kuzaliwa kama mwanadamu. Hakika hatujampata mfalme kama Yesu mwana wa Mungu, aliyekubali kuacha utukufu mbinguni na kuzaliwa kama mwanadamu.
Yoyo. Wafalme wa dunia hii wana maneno mengi sana. Wafalme wa dunia hii wana maneno mengi sana. Ukizunguka nchi zote za dunia hautampata mfalme wa amani. Kazi yao ni kutafuta faida zao wenyewe, hawana amani. Hakika hatujampata
Hakika hatujampata mfalme kama Yesu mwana wa Mungu, aliyekubali kuacha utukufu mbinguni na kuzaliwa kama mwanadamu.
aliyekubali. Hey, hakika hatujampata
Hakika hatujampata mfalme kama Yesu mwana wa Mungu, aliyekubali kuacha utukufu mbinguni na kuzaliwa kama mwanadamu.
kama ye aliyekubali.
Hosiana, asifiwe ajaye kwa jina la Bwana. Hosiana mbinguni, anakuja kwa jina la Bwana, anakuja kwa jina la Bwana. Hosiana, Hosiana, Hosiana mbinguni. Hosiana, Hosiana mbinguni.
Haya! Wakristo, Wakristo, vigelegele kwa Yesu. Wakristo, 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 tumsifu Bwana.
Wakristo tumsifu Bwana. Unaweza kusimama mbele za Bwana ukapiga Yesu na vigelegele. Wakristo, Wakristo, Wakristo tumsifu Bwana. Wakristo, Wakristo, Wakristo tumsifu Bwana, maana mkombozi wetu, maana mkombozi wetu.
Amekuja, amekuja.
Adui kutawala kwako, kutawala kwako, kujisifu kwako, kujisifu kwako, adui kujigamba kwako, kujigamba kwako, kutawala kwako, kutawala kwako.
Uwapi? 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 Uwapi?
Wa baba, wa mama, vijana wote.
Tushangilie sote.
Vigelegele vinasikika pande zote za dunia, maana mkombozi wa ulimwengu amekuja.
Vigelegele vinasikika pande zote za dunia, maana mkombozi wa ulimwengu amekuja.
Vigelegele vinasikika pande zote za dunia, maana mkombozi wa ulimwengu amekuja.
Vigelegele vinasikika pande zote za dunia, maana mkombozi wa ulimwengu amekuja.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu aingie. Ni mkombozi wa ulimwengu, tumkaribishe.
Inueni vichwa vyenu wenye malango, mfalme wa utukufu aingie. Ni mkombozi wa ulimwengu, tumkaribishe.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu aingie. Ni mkombozi wa ulimwengu, tumkaribishe.
Inueni vichwa vyenu wenye malango, mfalme wa utukufu aingie. Ni mkombozi wa ulimwengu, tumkaribishe.
Mwamba amekuja,
Amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja.
amekuja, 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 jina lako amekuja, njia zako amekuja, malango yako amekuja, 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 amekuja.
Shangwe, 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 shangwe.
Vigelegele kwa Yesu. Mfalme amekuja,
Amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja, amekuja. Ni yeye anayestahili kusifiwa, kila mwenye pumzi ashangilie.
Long time ago in Bethlehem, to the Holy Bible says, Mary's born child Jesus Christ was born on Christmas Day.
While the shepherds watch their flock, they see a bright new star. They hear a choir sing a song. Music seems to come from afar.
Mary's born child Jesus Christ was born on Christmas Day.
And men will live forevermore because of Christmas Day.
The Father
and the Savior was born on Christmas Day. The Father and the Savior was born on Christmas Day.
Mary's born child Jesus Christ was born on Christmas Day.
And men will live forevermore because of Christmas Day.
Mary's born child Jesus Christ was born on Christmas Day.
And men will live
forevermore because of Christmas Day.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry
Chukueni na filimbi na zumari pia, mpige mbio wote, mpige mbio wote. Bethlehemu kwenye hori waliamo ng'ombe. Tazame mtoto mzuri aliyezaliwa na wazazi wake, mtoto wako huko naye ni Yosefu baba na Maria mama, mwana mwali mzuri sana kama malaika juu. Hebu njoni e jamani, mlete nguo nzuri, tumlazeni mtoto wetu kwa uzuri wote, twakubembeleza wewe mtoto, lala lala, Yesu mpenzi wetu, twakubembeleza. Yesu Kristo amezaliwa. Yesu Kristo amezaliwa. Makofi mengi ya ibada, makofi ya shukrani, makofi ya heshima na utukufu kwa yeye aliyeacha enzi, aliyeacha heshima, aliyeacha utukufu, azaliwe kwenye dunia hii kwa ajili yetu. Mpe mkono aliyekulia na kushoto, mwambie Merry Christmas. Hata aliyeko nyuma mpelekee mkono, mwambie Merry Christmas. Kwa hiyo kwa kipimo chochote, siku ya leo sio siku ya kawaida. Na mbinguni wanajua sio ya kawaida, maana ilijengwa huko kwao. Kuzimu pia wanajua sio ya kawaida, kwa kuwa ilifanyika kwa hasara ya huko kwao. Na duniani tunajua sio ya kawaida, kwa kuwa ilikusudiwa kwa ajili ya amani yetu. Nishukuru kwa ajili ya wageni wetu wote, watumishi wa Mungu, kila mtu kwa nafasi yake. Nishukuru kwa ajili ya kila mmoja pia aliyekuja kumwabudu Mungu katika siku hii. Na mimi naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya, na kama mtajali msimame. Isaya sura ya 9. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Mstari wa pili anasema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea katika siku za Midiani. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea katika siku za Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, na kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Na wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Tuketi tafadhali. Kwa hiyo Jumapili iliyopita na hata katikati ya wiki nilikuwa nawatazamisha juu ya maana na makusudi yaliyobebwa na damu ya Yesu. Na nikasema kwamba ni ngumu sana mtu kuelewa maana ya damu ya Yesu na kusudi au nia iliyo ndani ya hiyo damu, isipokuwa mtu ameweza kuelewa damu ya Yesu hasa inatenda kazi gani kwenye maisha ya mwanadamu. Na nikasema kwamba ni ngumu basi kuelewa habari ya damu ya Yesu kama mtu kwanza hataelewa yaliyomo kwenye kiroho cha Kikristo. Nisema kwamba viko viroho vingi, lakini Ukristo nao ndani mwake una kiroho chake. Kuna kiroho cha Kikristo, kuna viroho vingine na vyenyewe vina vyake ndani, lakini kuna kiroho cha Kikristo. Nikasema ndani ya kiroho cha Kikristo kuna yaliyomo, kuna yaliyomo. Ili uelewe maana ya damu ya Yesu, alafu ili baadaye uelewe na Christmas, ni lazima kwanza mtu kuelewa yaliyomo ndani ya hicho kiroho. Kwa hiyo Jumapili iliyopita nilisema kitu cha kwanza, Mama Tarimo yuko wapi? Kitu cha kwanza kilichomo ndani ya kiroho cha Kikristo, ndiyo nilisema hii unatakiwa uishike. Ni jambo la msingi kuhusu Christian spirituality. Talking of the contents, this comes on top of the range, the utmost premise. Lazima mtu amwamini Yesu, na imani ni kitu kinachotokea ndani. Mtu akishamwamini Yesu ni lazima amkiri kwa kinywa. Imani sio mdomoni, imani ni moyoni. Kwa hiyo mtu akiamini lazima baadaye akiri kwa kinywa. Kwa hiyo mtu akiamini kwa moyo kwamba Mungu alimleta Yesu duniani, kwamba Yesu aliacha enzi, aliacha utukufu, aliacha ukuu, aliacha kiti, aliacha heshima, akazaliwa na mwanamke, tena mwanamke bikira Mariamu, aliyekuwa ameposwa hajaolewa bado, alafu akazaliwa kwenye mahali paovyo kabisa, lakini kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Mtu akiamini namna hiyo ndani yake, akakiri hivyo mdomoni, kuna kitu cha tatu kinachotokea. Niliwaambia kwamba maisha yana operate kwa premises. Kuna premise number 1, kuamini kwa moyo. Premise number 2, kukiri kwa kinywa. Alafu number 3 ni kupewa wokovu. Kwako ni kuamini, alafu cha pili ni kukiri. Ukishatekeleza hivyo, mara moja mbingu zinaachilia wokovu. Unaitwa mtu aliyeokoka. Wewe hutengenezi wokovu. Waluteri tunaimba, si kazi ya mikono iletayo wokovu, ila neema ya nani? Lakini ni kazi yako kuamini na ni kazi yako kukiri. Alafu baada ya hapo Mungu anaachilia wokovu. Sasa mimi sitegemei jamani kama kuna mtu atashindwa kukumbuka hiyo baada ya leo. Imeeleweka kanisa? Nitazunguka tena. Jambo la pili is of the contents of Christian spirituality. Biblia inatufundisha kwamba imetupasa kumcha. Ukishaamini kwa moyo, ukakiri kwa kinywa, ukapewa wokovu, inamaanisha safari imeanza. Safari hii inaitwa safari ya kumcha, ya kumcha, ya kumcha. Kumcha ni tofauti na kuabudu. This has nothing to do with worshiping. It has to do with that, but it goes an extra mile. Hii ni habari ya mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, sio nusu. Kwa roho yako yote, sio nusu. Kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Kwa kizungu neno watakalotumia is not the worship to God, but the fear, the fear. Mtu anayefia, wewe sikiliza, kwenye maisha kuna mambo mengi, lakini nadhani chenye nguvu kuliko zote ni kitu kinachoitwa hofu. Kwa hiyo habari inayozungumzwa hapa ni habari ya nafsi ya mtu kuwa si kitu kwa habari ya jina la Mungu. Jina la Mungu liwe juu ya kila kitu. Vyote vya thamani kwenye maisha yako ni vinabaki kuwa vya thamani, lakini jina la Mungu likisurface mara moja, kila kitu kinakuwa reduced to irrelevance. Jina la Mungu lina surface high. Nikasema ni ile hali ya kumwamini Mungu na kujitoa kwa Mungu kiasi kwamba ikifika saa unatakiwa kufa kwa ajili ya imani, uko tayari kwa kujitolea. Hiyo inaitwa kumcha Mungu. Na Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na wote wanaomcha Bwana wana akili njema. Kama unataka kujua kiroho cha Kikristo kina nini ndani, kina yafuatayo. Number 1, kina kitu kinachoitwa kumkiri Yesu kwa moyo. Kumwamini Yesu kwa moyo, kumkiri Yesu kwa kinywa, kupewa wokovu. Lakini jambo la pili Kiroho cha Kikristo kina wito. There is a calling in Christian spirituality. A call to fear the Lord God. Kwa hiyo jambo la kumcha Mungu liko mle ndani. Nikasema jambo la tatu yaliyomo ndani ya kiroho cha Kikristo ni kitu kinachoitwa kushughulika. Ndani ya Ukristo kuna kitu kinachoitwa uovu, lakini ni ajenda ya kiroho cha Kikristo kushughulikia uovu kwa maana ya kudeal na madhara ya uovu. Nikasema uovu ni tofauti na dhambi. Uovu ni tofauti na dhambi. Biblia inatuambia dhambi ni uasi. Inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nikasema unapozungumzia dhambi, simply put, unachozungumzia ni usaliti fulani. Lazima kuna mtu fulani amefanya usaliti fulani, amehalifu kanuni fulani za maisha fulani ambayo wahusika au pande hizo mbili zilikubaliana. Na nikasema kwamba kwa hiyo kuhusiana na dhambi, inapotendwa dhambi kunatokea faraka. Yani ni mtu sio watu, ni mtu sio watu, ni mtu anakuwa amemkosea Mungu, na akishamkosea Mungu, basi ushirika, basi amani, basi mahusiano, basi mawasiliano kati ya yule mtu na Mungu yanakoma kwa sababu ya ile dhambi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ni uasi. Nikasema kwamba uasi ukitokea siku zote lazima mwasi atapoteza nafasi yake, na ukipoteza nafasi, usisahau nafasi ndiyo yenye fursa. Kwa hiyo ukipoteza nafasi, always kuna fursa ambazo zinaondoka pamoja na ile nafasi. Kwa hiyo sasa Biblia inasema dhambi ni uasi. Na mimi nikasema kwamba mtu anapotenda dhambi anaasi, lakini hawaasi watu, anamwasi Mungu. Nini kinatokea? Panasimama ukuta kati ya mtu na yule Mungu. Kwa hiyo sasa jambo hili likitokea, ina maana mtu anapoteza mema Mungu aliyomwahidi. Ina maana anapoteza ulinzi, ina maana anapoteza amani, ina maana anapoteza fadhili za Mungu. Vitu vinapotea. Haimaanishi ataishi kama mnyama, ataishi kama mtu mwingine yeyote, lakini anapokea mambo ya jumla. Kama mvua, kama jua, yani kama ni ulinzi ni ule wa jumla jumla. Lakini nilisema ni vizuri ujue Mungu hadili na watu in terms of groups. Mungu anashughulika na mtu mmoja. Mungu anapoahidi baraka anaahidi kwa mtu mmoja. Mungu anapoachilia mema anaachilia kwa mtu mmoja. Mungu anafanya kitu katika level ya mtu. Kwa hiyo sasa dhambi ikitendwa, faraka inatokea, mtu anapoteza nafasi, anapoteza na mema yake yaliyo haki yake kutoka kwa Bwana. Tukasoma kutoka wapi? Waefeso ngapi? Anasema kwa maana yeye ndiyo amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza. Neno kiambaza ni ukuta, kiambaza cha kati, a separating wall, kilichotutenga. Kwa hiyo dhambi ikitendwa, kuna kiambaza kinatokea. Hebu weka kwa Kizungu. Okay. Anasema for he is our peace who has made both one and has broken down the middle wall of partition. The middle wall. You get to know this. Dhambi ikitokea kwenye maisha ya mtu, kuna ukuta unasimama kati ya Mungu na mtu. Hiyo hapo, middle wall. Kwa hiyo umeelewa dhambi. Dhambi inamdhuru na kumathiri mtu, sio watu. Adamu alipotenda dhambi, Mungu aliweka uzio, ukuta kuzunguka bustani, specifically mti wa uzima, asije aka sneak back akala tunda la ule mti akaishi milele. You sin, you lose your position, And resources are embedded in positions. Ndio maana kwenye maisha niliwaambia watu wanapambana kutafuta nafasi. Imeeleweka hapo kanisa? Kwa hiyo sasa umeelewa dhambi, twende kwenye uovu, tutembee na uovu mpaka tufike kwenye Christmas. Mko tayari? Sawa. Uovu nao ni dhambi, lakini tofauti ya maelezo yangu juu ya uovu na maelezo yaliyotangulia juu ya dhambi ni kwamba uovu ni dhambi inayohusu ibada, idol worship. Mahali popote, sikiliza, mahali popote juu ya uso wa nchi, kiumbe kinachoitwa mwanadamu kikifanya ibada kwa miungu, basi kwenye kiroho cha Kikristo tendo lile linaitwa tendo la uovu na mtu yule anaitwa mtu mwovu. Nimesema hii inahusu ibada lakini na umwagaji damu. These two things once performed or committed, kinachokuwa kimetokea kwenye kiroho cha Kikristo, because you are talking of the contents, ni kwamba mtu yule anakuwa amefanya uovu na mtu yule anakuwa mwovu. Nikasema hivi, tofauti ya uovu na dhambi, mnanisikiliza kanisa? Tofauti ya uovu na dhambi iko kwenye tabia ya uovu. Mtu akifanya dhambi ni yeye na Mungu wanamalizana, lakini uovu ukitendwa una tabia ya kupiga vizazi, which means watu. Uovu haujawahi kuwa confined kwenye level ya the individual. Uovu ukishatokea, basi mtu na watu wake watahusika. Hiyo tu ndio tofauti kati ya uovu na dhambi. Na uhusika wa huyu mtu na wanaomhusu una a specific timeline. Tukisoma Biblia, niwekee hapa Mwanzo tena. Tukisoma Biblia tulipita hapa, anasema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Nikasema hii ni Biblia ya Wakristo. Ukisema Biblia unamaanisha Agano la Kale pamoja na Agano Jipya. Haya ni maneno yaliyopimwa na kuchujwa across time and space na kukubaliwa kwamba ni maneno matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inaanza na kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kwenye sura ya 15 ina habari hii. Biblia ina habari hii. Ni Mungu. Wewe sikiliza, kwenye sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo ndio Mungu anakutana na Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, ukikubali maelekezo yangu, ukikubali neno langu, ukikubali maagizo yangu, utakuwa rafiki, lakini utakuwa mbarikiwa. Mungu anamwambia nitakubariki. Wakati Mungu anaongea na Abrahamu kwenye sura ya 12, kumbuka Ibrahimu hana mtoto, na siku hiyo Ibrahimu ana miaka 100, mke wake ana miaka 90, hawana mtoto. Lakini kitu Mungu anachofanya, anamwahidi uzao, anamwambia nitakupa mtoto.
Ibrahimu anasema mimi ni mzee. Mungu anamwambia no, nitakupa mtoto. Usiongelee habari za Eliezeri, ni wewe anayetoka kwenye viuno vyako, na uzao wako utakuwa kama nyota, uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa pwani, ndivyo nitakavyokubariki. Lakini cha ajabu, imepita tu sura moja, mbili tu. Hayo mambo ni kwenye sura ya 12, imepita 13, imepita 14. Sura ya 15 Mungu amerudi tena, anamwambia Ibrahimu, lakini unajua nini? Ehe, uzao wako utakwenda kutumika kwenye nchi ya ugeni. Kumbuka uzao wenyewe unaotajwa hata haujazaliwa, kwa sababu huyu mtu bado angali tasa, hana mtoto. Mungu anamwahidi uzao, lakini a step later Mungu tena anakuja kumtangazia kwamba uzao wako utakwenda utumwani. Inaeleweka mpaka hapo? Kama kuna swali, kama watu wanasomaga Biblia kwa kujiuliza maswali, swali la kwanza kabisa should have been this. Huko kwenye mateso walikoteseka, walipelekwa na shetani au walipelekwa na Mungu? Aliwapeleka nani? Aliwapeleka lini? Wewe sikiliza, you must also know this. Mungu anaongea na Ibrahimu. Ibrahimu akafa akiwa na umri wa miaka 175. Ina maana alikuja kufa miaka 75 baadaye. Akaja Isaka. Isaka akaishi, akaja akafa akiwa na umri wa miaka 185. Akaja Yakobo. Yakobo akaishi, akaja akafa na umri wa miaka 147. Lakini Yakobo amemzaa Rubeni, amemzaa Manase, amemzaa Yuda, amemzaa Gadi, amemzaa Lawi, amemzaa sijui Naftali, amemzaa sijui Zabuloni, amewazaa 12. Hawa wote waliishi wakafa. Anayeripotiwa kwenye Biblia ni Yusufu aliyekufa na umri wa miaka 110. Kati yao hakuna alienda kwenye hayo mateso, lakini watoto wao, which means neno hili, we rudisha hapa, rudisha ile ile mwanzo, ambayo inamaanisha neno hili la Mungu lilikuja kutukia miaka 400 baadaye. Hujaelewa? Na kufundisha kuhusu uovu ili uelewe kwa nini Christmas iko hivi. Aliyewapeleka Misri, aliyetangaza kuna Misri mbele, alitangaza miaka 400 kabla hawajaenda. Na aliyetangaza sio shetani, alikuwa ni Mungu. Swali, why? Why on earth? Why ever? Kwa nini iwe ni Mungu? Kwa nini ni Mungu alipeleka hao watu huku? Si angemwacha Abrahamu na utasa wake? Kwa nini amite, afanye naye agano, amtamkie baraka, alafu kweli huku nyuma uzao wa Ibrahimu uliteseka sana, na ni Mungu aliyesema watateseka miaka 400. Mstari wa 16 anasema na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ambayo inamaanisha, sikiliza namalizia, ambayo inamaanisha Mungu hapa anachosema ni kwamba kuna kitu kinachoitwa uovu wa Waamori. Ili uweze kuelewa, anza kujiuliza swali. Nachotafuta ukijue ni uovu ni nini, ili ujue damu ya Yesu ni nini, ili baadaye ujue Christmas ni nini. Ili ujue, anza kujiuliza swali. Swali gani? Hili hapa. Kwa nini ni Mungu aliwapeleka kwenye mateso? Aliwapeleka si Mungu? Tunajuaje? Tunajua kupitia maandiko. Andiko lipi? Lile pale la kwenye Mwanzo, si ndio? Wewe sema tu kwenye Mwanzo, si ndio? Andiko lipo kwenye Mwanzo. Linasemaje? Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako utateseka miaka 400. Kaa sasa. Yaani ili uweze kujua Jifunze, the entry point ni hilo swali. Usipoanzia kwenye hilo swali, you'll get lost. Anzia kwenye hilo swali kwamba kwa nini aliyewapeleka Misri ni Mungu, lakini pia aliyesema watateseka kwa miaka 400 ni Mungu pia. Kwa hiyo Mungu ndio anayetangaza tenya au time frame ya hawa watu kuteseka. Mpaka saa hizi hatujaona sababu. Mpaka saa hii hatujaona sababu kwa nini hawa watu wanaenda kuteseka miaka 400. Mpaka kwenye mstari huu wa 13 hatujaiona sababu. Lakini tukienda kwenye mstari wa 16 anasema hivi, kizazi cha 4 kitarudi hapa. Ina maana hicho kitasalimika, maana haujatimia uovu wa Mwamori. Inamaanisha, sikiliza, inamaanisha shida iko kwa mtu anayeitwa Mwamori. Inamaanisha sio Mungu anawapeleka Misri. Inamaanisha hawa watu wana kitu connected na Mwamori kinachowapeleka Misri. Inaeleweka mpaka hapo? Haya, turudi tena kwenye Ezekiel hii hapa, sura ya 16. Umeweka mstari wa kwanza. Weka mstari wa kwanza. Tupite hapo alafu tutafika kwenye Christmas. Anasema hivi, neno la Bwana likanijia tena kusema. Kusema nini? Mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, alafu useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako, asili, asili. Kule tumeona kwenye Mwanzo 15 Yerusalemu, yani Israeli, wanaambiwa mnaenda Misri miaka 400 kabla hawajazaliwa, kabla hawajazaliwa, kabla hawajazaliwa. Lakini kinywa hicho hicho kinasema watakaorudi kwenye nchi yao watakuwa kizazi cha 4. Na anasema ni kwa sababu hapa katikati kabla ya kizazi cha 4 uovu, na wafundisha kuhusu uovu, uovu wa Mwamori haujatimia. Inamaanisha uwepo wao Misri matesoni kwa miaka 400 uko connected na kitu kinachoitwa uovu wa Mwamori. Sasa Mwamori ni nani? Sikiliza, Mwamori ni nani? Mungu anatuma nabii kwa Israeli huyo huyo, anasema mwambie asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. That is a problem. Kutoka kwenye nchi ya Mkanaani ni bora utoke Haraa. Kwa nini? Kanaani alilaaniwa. Aliangalia utupu wa baba yake. Baba alipolevuka, neno la kwanza alilotamka alisema, na alaaniwe Kanaani. Nuhu alikuwa na watoto watatu. Yafet ni baba wa Wayahudi wa leo. Alafu Shem ni baba wa wazungu. Ham ni baba yetu. Kuna watu wanajizima data. Sisi ni watoto wa Ham. We are Hamites. We are descendants of Ham. Mtoto wa kwanza wa Ham alikuwa anaitwa Kushi. Mtoto wa pili alikuwa anaitwa Fut. Mtoto wa tatu anaitwa Mizraim, ni baba wa Palestina. Hawa wanaoitwa Palestina zamani walikuwa wanaitwa Wafilisti. Wafilisti wanatokana na mtu anaitwa Mizraim. Alafu mtoto mwingine wa Ham anaitwa Kanaani. Kwa hiyo Hamu alipotazama utupu wa baba yake, baba akamlaani Kanaani. Laana, sikiliza, laana, kitu kikishaitwa laana, kisipovunjwa kinakula vizazi. Kwa hiyo tayari, rudi pale kwenye Ezekiel 16, tayari Mungu anaposema wewe Israeli, Kanaani ni asili yako, ni tatizo. Ina maana kuna uovu, kuna laana inayotembea na mtu anaitwa Kanaani. Lakini pia anasema Mwamori alikuwa baba yako.
Mwamori alikuwa baba yako. Na mimi nikatoa maelezo haya. Sifa ya Mwamori ni mwabudu miungu, ni mwanadamu wa kwanza baada ya gharika kuanza ibada kwa miungu. Na huyu jamaa aliabudu miungu akatoa na sadaka za watoto wake. Kwa hiyo Biblia inaposema Yerusalemu baba yako ni Mwamori, haimaanishi biologically, kwa sababu angalia, Waisraeli wametokana na Yafeti, Mwamori ametokana na Ham, hawana connection. Lakini kwenye lugha ya kiroho cha Kikristo, ukiambiwa wewe ni Mwamori, inamaanisha wewe ni mwabudu miungu. Nasema hivi, kilichowapeleka kuteseka miaka 400 kinaitwa Mwamori alikuwa baba yako. Mwamori ni nani? Mwamori ni mwabudu miungu. Kwa hiyo mtu yeyote ukikuta mtu anafanya matambiko hivi, una uwezo wa kumuita Mwamori. Sema angalieni Mwamori huyo. Utakuwa umesema sawa according to kiroho cha Kikristo. Inaeleweka sasa hapo? Hey, ngoja nirudie tena. Ngoja nirudie. Rudi kwenye Mwanzo. Rudi kwenye Mwanzo haraka. Anasema hivi, ni Mungu aliyemwita Ibrahimu akamchagua, anaitwa baba wa imani, ni Mkristo nambari 1. Alipomwita anamwambia utazaa, lakini baadaye anamwambia uzao wako utateseka miaka 400. Lazima tujiulize kwa nini Mungu alitenda jambo hili baya. Lakini tukisoma mstari wa 16, twende mstari wa 16. Anasema Ibrahimu, uzao wako utataabika kwa sababu kuna kitu kinachoitwa uovu wa Amori, uovu wa Amori. Sasa nikasema ni lazima tujue huyu Amori ni nani. Kwa hiyo tukienda kwenye Ezekiel 16, twende tena. Anasema Israeli, anatumia neno Yerusalemu, shida yako ni kwamba Mwamori alikuwa baba yako. Lakini hii haimaanishi walizaliwa na huyu mtu anaitwa Mwamori. Inamaanisha maisha yao ya huko nyuma yalihusu kuabudu miungu. Full stop. Watu wakishaabudu miungu, sikiliza, watu wakishaabudu miungu, kitu kinachofuata, watu wale wanashikwa kwenye nguvu ya uovu. Nguvu ya uovu inadumu kwa vizazi vinne. Nguvu ya uovu siku zote, mahali popote, bila kujali sura zenu, historia zenu, elimu zenu, pesa zenu. Uovu kisha kuwepo, vizazi vinne lazima vihusike na huo uovu. Sasa nikasema hivi, kumbuka hakuna mtu anayeishi kwa miaka 400. Kwa hiyo inamaanisha, sikiliza, inamaanisha lazima mtu na watoto wake na wajukuu na vitukuu watumikie hayo mateso kwa sababu ya uovu ulioko kwenye asili yao au misingi yao. Weka Zaburi ya 11 mstari wa 3, nimalizie, alafu niingie kwenye Christmas. Harakisha. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Inamaanisha hivi vitu vinavyoitwa kuabudu miungu hujawahi kufanya, lakini huko ulikotokea kunaitwa misingi yako. Sasa nikasema, sikiliza, nikasema zamani kabla ya Yesu kuzaliwa na kufa msalabani, watu waliotenda uovu walitaabika kwa miaka 400. Watu waliotenda uovu walitaabika kwa vizazi vinne. Lakini baadaye, sikiliza, lakini baadaye hata walipotaabika kwa vizazi vinne, vizazi vinne vilipokwisha, bado uovu ulikuwa ndani ya watu. Hey! Namaanisha hivi, Wana wa Israeli wameteseka miaka 400 Misri. Baada ya kutoka Misri wameletwa nchi ya ahadi. Wakiwa njiani hata hawajafika wakatengeneza ndama. Tena kuhani mkuu, mtumishi wa Mungu Haruni, wakamwambia Haruni, tunataka ututengenezee ndama, tunataka kuabudu ndama. Kumbuka wameteseka miaka 400. Nia ya yale mateso ni wasirudi tena kuabudu miungu. Hata hawajafika Mungu anakowapeleka, njiani wameshaabudu sanamu. Inaeleweka mpaka hapo? Nitieni moyo. Sasa nikasema, nisikilize namalizia. Sasa nikasema Mungu alichokuja kuona ni kwamba kumbe uovu ukitendeka, sikiliza, uovu ukitendeka unakwenda kujikita kwenye damu, kwenye damu ya mtu. Kwa hiyo kila anayezaliwa uovu uko ndani yake, na kwa uovu kuwa kwenye DNA yake hawezi kujizuia kutenda ule uovu. Matokeo yake, alivyokuwa babu ndivyo alivyo baba, ndivyo alivyo mtu, ndivyo alivyo mjukuu, ndivyo alivyo kitukuu. Unakuta kama ni dhambi, sikiliza, kama ni dhambi, labda tujifunze kwenye Biblia, kwenye sura ya 13 kitabu cha Mwanzo, Abrahamu anakimbilia Misri. Kufika Misri akashtuka kwamba Sara mke wake ni mzuri sana. Kwa hiyo akasema kwamba nikisema ni mke wangu ataniua. Walipoingia Misri akasema ni dada yangu. Na Farao akamwambia una dada mzuri sana, acha we kaa, utapewa huduma zote unazohitaji, lakini si unajua huwezi kukaa chumba kimoja na dada yako. Dada yako yeye atakaa huku huku na mimi. Kwa hiyo wakamwambia dada yako tuwe tumweke huku pembeni. Kwa hiyo jamaa akapewa huduma zote. Mungu akaingilia kati. Hiyo ni sura ya 13. Baadaye kwenye sura nadhani ya 20 njaa ikaingia tena. Akakimbilia kwenye nchi ya Gerari. Kule kuna mfalme alikuwa anaitwa Abimeleki. Kufika akarudia dhambi ile ile. Akasema huyu ni dadangu. Na yule jamaa akamwambia kama ilivyo utaratibu, wewe utatunzwa, utapewa mahitaji yako yote, lakini dada yako tutakusaidia. Alafu wivu wa Mungu, kwa sababu wakati huo Ibrahimu ameshaonyesha faithfulness to the Lord God. Kwa hiyo wivu wa Mungu ukainuka juu ya Abimeleki. Mungu akamwambia wewe ni maiti tu na hutazaa wewe, kwa kuwa umemwingiza huyu mwanamke humu ndani. Asubuhi Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, nimekukosea nini? Mbona huyu ni mke wako? Kwa nini unitende uovu namna hii? Jamaa anamwambia, niliogopa utaniua. Mungu niambia ukweli, umeniingiza kwenye matatizo. Mungu amesema na mimi kwenye ndoto, sio mimi, sio watoto wangu, hakuna atakayezaa. Na Mungu alimwambia ukitaka kuzaa uombewe na huyo jamaa. Ikabidi akamwombea Abimeleki, akapewa mke wake, akaishi katika nchi ya Gerari mpaka njaa ilipoisha. Ukija kwenye sura ya 20 na 20, 22, 23, kama sio 23, 24, Isaka anakimbilia Gerari, njaa imeingia. Akamkuta Abimeleki hajafa bado, bado anatawala. Isaka naye kaingia pale na mke wake. Mke naye alikuwa mzuri. Mke ni mzuri. Abimeleki na yeye hazeekaji. Akaanzaga na mama mtu, leo anataka na mke wa jamaa, akamchukua. Lakini kabla ya kumchukua, Isaka akasema uongo ule ule. Akasema Rebeka ni dada yangu. Kwa hiyo nasema sikiliza, mahali uovu upo, watu wanapita kwenye njia ile ile kama vifaru.
Kwa nini? Uovu ni specific to certain species of people. Kama uovu wa kwa Masai ni uongo, jiepushe na watu wanaoitwa Masai, watakudanganya tu. Kiasi kwamba, nisikilize, kiasi kwamba kwenye maisha kuna watu huwa hawahitaji kujitambulisha, wanatambulikana kwa tabia fulani. Yaani mtu anafanya kituko alafu watazamaji wanasema huyu ni wa kwa fulani nini? Hamjawahi kukutana na hiyo au hata kuisikia? Huyu ni wa kwa fulani nini? Ina maana kwa fulani wanajulikana na kutambulikana kwa tabia za namna hii. Ni nini kilichowafanya hao wa kwa fulani wawe namna hiyo? Kwa sababu kwa kawaida uovu ambao ni dhambi ya kiibada, madhara yake ni mateso, lakini yale mateso yanakwenda kujichomeka kwenye damu ya mtu. Anapozaa mtoto, yule mtoto tayari ana uharibifu wa ile damu, kwenye ile damu. Inaeleweka hapo kanisa? Haya. Sasa kwa hiyo Mungu, namaliza. Kwa hiyo Mungu akaangalia watu wakuu, akamwangalia Ibrahimu baba wa imani, ameshindwa. Akaja baadaye kwa Daudi, ameshindwa. Akaja kwa manabii wakuu, wameshindwa. Kila mmoja wa hawa damu yake. Hey, sikiliza. Ukisoma Biblia vizuri utaelewa vizuri. Hakuna nabii katika Israeli mwenye heshima kama Samueli. Lakini watoto wa Samueli, Abia na nani, walishindwa. Walishindwa hata ukuhani waliushindwa. Eliya hana hatia, alikuwa kuhani mkuu mwenye heshima. Watoto wa Eliya, Hofni na Finehas, walishindwa. Musa ni mtu ajabu kabisa. Mungu anasema atasema na wanadamu kwa ndoto na maono, lakini inapokuja habari ya Musa atasema naye waziwazi, because he is the favored. Unajua, baada ya kifo cha Musa, Musa ni mwanadamu wa kwanza kufa na miaka 120. Akapokewa na mtu anayeitwa Joshua aliyekufa na miaka 110. Joshua akapokewa na kipindi kinachoitwa cha Waamuzi. Mwamuzi wa kwanza alikuwa anaitwa Othniel, lakini kabla ya Othniel, hapa katikati kuna kipindi cha uovu, ni the first apostasy, inaitwa the first apostasy. Uovu ulihusu nini? Kuna mtu anaitwa Mika. Sikiliza, kuna mtu anaitwa Mika. Huyu Mika akamnunua Myahudi Mlawi, akaleta madhabahu, akaleta majoho kama haya, akamnunua yule Mlawi, akamwambia wewe utakuwa unafanya ibada hapa. Huo ndio uovu wa kwanza. Baada ya huyo Mlawi, kuhani namba 2 alikuwa anaitwa Jonathan. Jonathan ni mjukuu wa Musa. Yaani Musa alikuwa na watoto wawili, Gershon na Eliazeri. Mtoto wa Eliazeri alikuwa anaitwa Jonathan. Jonathan alikuwa kuhani kwenye madhabahu ya miungu. Kwa hiyo hata kwa mtu kama Musa ilishindikana, watoto wake walishindwa kupita kwenye njia ya baba yao. Kwa nini? Kwa sababu damu ya kila mwanadamu aliyetokana na Adamu ina uovu ndani yake, na ule uovu unawasukuma watu kwenda kuabudu miungu. Ndipo miaka 2000 iliyopita Mungu akaamua kumaliza hii vita kwa maelezo haya. Mungu akaona ya kuwa anatakiwa mwanadamu lakini asiye na damu ya Adamu. Narudia, anatakiwa mwanadamu. Malaika hawezi kuokoa wanadamu. Mtu wa kuokoa wanadamu lazima awe mwanadamu mwenzao. Lakini wanadamu wote waliotokana na Adamu, damu yao, DNA yao ina ule uovu wa Adamu. Hapo ikabidi, sikiliza, hapo ikabidi nafsi ya pili ya Mungu ifanyike mwanadamu.
Hiyo inaitwa incarnation. Ifanyike mwanadamu. Ikishafanyika mwanadamu, damu ya huyu mwanadamu asiyetokana na mwanaume, asiyetokana na Adamu, lakini ni mwanadamu, kwa hiyo ana damu, damu yake imwagike. Ikishamwagika, wanadamu wote watakaomwamini na kuamini katika hii damu inayoitwa ya Agano Jipya iliyomwagika ili kuwatoa wanadamu kwenye utumwa wa ibada kwa miungu, yaani uovu, wasamehewe dhambi moja, lakini wakombolewe. Wakombolewe maana yake watolewe kwenye utumwa wa nguvu ya uovu, kwenye asili ya kuzaliwa kwao. Hii, Mungu wangu, ndiyo maana ya Yesu kuzaliwa na mwanamke. Kwa nini hakuzaliwa na mwanaume? Kwa nini hakuzaliwa na mwanaume? Angezaliwa na mwanaume, damu zote za wanaume zina vijidudu. Damu iliyotukomboa haina vijidudu. Wewe sikiliza, sinzia sinzia tu hapo. Lakini mimi nakwambia kitu, elewa. Kabla ya damu ya Yesu duniani, kila kabila lilikuwa lazima likateseke miaka 400. Baada ya Yesu kuzaliwa, baada ya Yesu kufa, baada ya Yesu kufufuka, chochote kinachokutesa wewe binafsi, ukilia chini ya msalaba ukamwambia Bwana, uliachilia damu yako ili kunivua vazi la utumwa. Israeli alitaabika miaka 400, hakuwa na hii damu. Sina haki mimi ya kutaabika tena kwa sababu damu yako iko duniani ili kunivua hili vazi la mateso. Mimi siwezi kuteseka, mtoto wangu ateseke, mjukuu wangu ateseke, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu Yesu uliacha mbingu, ulijua nitahitaji damu yako. Ulijua bila hii damu yako ni lazima mimi niteseke, nifie matesoni, uzao wangu uteseke, ufie huko, na tena uteseke hata kizazi cha nne. Lakini kwa vile ulikuja ukafa kwa ajili yangu, ukahukumiwa kwa niaba yangu, ulihukumiwa kwa niaba yangu. Wewe ulipokuwa ukihukumiwa, walipokuwa wakisema asulubiwe, hawakuwa wanasema Yesu asulubiwe, walikuwa wanasema mastai, yani mimi nisulubiwe. Ukang'ang'ana na Yesu, haijalishi shetani amekuletea taarifa gani. Lakini mimi nakuhakikishia leo, mimi nakuhakikishia leo, leo ni enzi na zama na nyakati za Agano Jipya. Agano Jipya maana yake nini? Sikiliza. Agano Jipya maana yake, zamani ilikuwa ni damu yako umwagike mpaka ulipie kipimo cha uovu. Lakini baada ya Yesu kuzaliwa duniani na baadaye kufa na kufufuka, anasema kuna damu yake. Niwekee hapa Waebrania 12, kuna damu yake inayoitwa damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa. Inanyunyizwa wapi? Mtu na ainyunyize kwenye maisha yake. Mtu ainyunyize kwa watoto wake, mtu ainyunyize kwenye afya yake, mtu anyunyize kwenye mlango wake wa uchumi. Yaani humu duniani, sikiliza wewe, humu duniani usipotumia damu ya Yesu utasindikiza wengine kama wewe ni Mkristo. Wengine siwajui, tunakutana nao barabarani, wanatumia damu ya nani? Sina shughuli na wao. Lakini ukiwa Mkristo usipojua kwa nini Christmas, kwa sababu asingemwaga damu kama asingezaliwa. Ilikuwa lazima azaliwe kama mwanadamu, ikabidi avae mwili wa mwanadamu. Hakuna mwili usio na damu. Ndani ya mwili wake kukawa na damu, lakini damu isiyotokana na damu. Kwa hiyo haina vijidudu vya uovu, ni damu takatifu. It was a pure, pure, blemishless blood. Na yeye anaitwa mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Sasa wewe sikiliza, mimi ndo namaliza hivi.
Wa kawaida. It is by your choice. You choose by yourself. No one is forcing you into that. Yaani hivyo hivyo ulivyo tangu Sunday school, baadaye kipaimara, baadaye umoja wa vijana, baadaye una miaka 56 kama mimi, lakini huna cha mno unachojua kuhusu Mungu. That is the choice you have made. These are choices people make. Mimi kitu nachokwambia, dunia hii imejaa dini. Ukristo sio dini. Ukristo ni ufunuo. Ni Mungu anafunua njia ya uzima kwa wale watakaomsadiki na kuinyunyiza hiyo damu kwenye maisha yao. Hawezi kuwa kawaida. Haitawezekana. I swear haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ya what the actual damu is and the essence of the damu itself. Hata useme, sikiliza namalizia, hata useme sifanyi dhambi, hata useme sifanyi dhambi, Warumi anasemaje? Kile nisichotaka nafanya, kile ninachotaka sifanyi. Anasema kuna sheria ndani yangu, niwekee hiyo Warumi. Kuna sheria ndani yangu inanitawala. Nisichotaka nafanya, ninachotaka nashindwa. Kuna sheria. Halafu anajijibu, anasema ni sheria ya dhambi. Sheria gani? Mwanadamu wa nyama na damu hawezi kushinda dhambi. Dhambi ni kiu zaidi ya kiu iliyo ndani ya mtu. Kinachoweza kumaliza nguvu ya dhambi ndani ya mtu na vizazi vya mtu ni damu ya Yesu. Kwa namna gani? Inyunyizwe. Saa unashiriki chakula cha Bwana, elewa ni kitu cha kiroho kinatokea. Elewa hivyo. Kitu ambacho daktari hawezi, kitu ambacho dawa haiwezi, kitu ambacho sayansi haiwezi. Damu ya Yesu ikinyunyizwa, damu ya Yesu ina majibu. Hawaelewi. Mungu asingemleta Yesu duniani aache heshima yake, asulubiwe uchi wa mnyama, kama hapakuwa na sababu kubwa nyuma ya kile kifo. Mimi nawaambia, kuna vitu ni vigumu, utaombewa na utaomba sana, vinakuwa kama vimenyamaza, lakini siku kipimo kikitimia cha damu ya Yesu inayotakiwa kwenye ile misingi, jibu litapatikana tu. Kwa nini watu hawaelewi? People should understand this. It is only ndani ya kanisa where there is a mystery of life. Ni ndani ya kanisa tu ndio kuna siri inayoitwa damu ya Yesu, siri ambayo hakuna atakaye tumaini lake hapo aibike. Hayupo, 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 kwa sababu mimi sifurahishi genge. Mimi naongelea maisha niliyoyaishi kwa kuyaona. Sasa nisikilize, nawafundisha. Kuna watu anapoombea mtu anaombea kwa kutumia nguvu za Mungu, inaitwa the anointing, upako. Kuna watu kama mimi nikikuombea na kuombea kwa kutumia maarifa, knowledge, maarifa yaliyoko kwenye kitu kinachoitwa damu ya Yesu. Nafanyaje? Nakufundisha nafanyaje? Kwa hiyo nimeletewa kijana amefungwa na minyororo mizito. Hata juzi nilikagua ile mikono, ile minyororo ilifanya madonda, yale madonda yalipopona hii nyama ikafanya ugumu. Kwa hiyo bado kuna madude magumu humu. Mimi sikuwa na hizo nguvu, wenye zile nguvu akikugusa mnamalizana. Mimi ninatumia neema iliyo kwenye damu ya Yesu. Ninachofanya nini? Ni kusimama chini ya msalaba na kusema, Yesu, damu yako ilimwagika kufidia uovu. Haya mateso ni mateso connected to uovu fulani. Ninachoomba ni mimi natubu, kwa sababu muhusika ameshakuwa kichaa, hawezi kutubu. Ni mimi natubu kwa ajili yake. Fikiria, nimetubu kwa wiki 3, usiku na mchana. Mimi nikichoka naenda kupumzika, wale wanaonisaidia wanaendelea, endeleeni na toba, endeleeni na toba, endeleeni na toba. Toba gani? Toba inayoitwa kuomba rehema, kama Daudi alivyosema kwenye Zaburi ya 51, E Bwana, unirehemu kwa kadiri ya wingi wa fadhili zako, kwa sababu mama yangu alinichukua mimba hatiani. Saa ninapotubu kwa ajili ya ule uovu, damu ya Yesu inaendelea kusafisha, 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 kung'oa, kubomoa, kufuta. Wiki 3 ndipo kipimo kinachotakiwa kikatimilika. Kijana akaamka kutoka kwenye dunia nyingine. Mpaka wiki ile iliyopita, wangapi walikuwepo nilipomsimamisha pale madhabahuni? Hao walikuwepo. Sasa nisema tabia ya uovu unainua mateso ya urithishano. Lazima uteseke, na watoto wako watateseka kwa kiwango cha zaidi ya wewe, na kwa sababu vizazi vinavyoenda ndio mateso yatakomaa. Lakini kwa nini Christmas? Ili hiyo damu ipatikane duniani, ili walioko duniani wakiadhimisha, wakinyunyiza, waking'ang'ania kwa ajili ya Lucas wiki 3 usiku na mchana. Lakini amekuwa mzima miaka zaidi ya 15. Sasa nataka na wewe pia nikuombee hivyo. Wewe utafanya nini? Wewe nakufundisha ili ukaombe. That is what I'm doing. I could make a fortune out of kukuombea. Ningeweza kutembea na helikopta, nikatembea pia na jeti nchi hii hii, mji huu huu, kwa kujitoa kuwaombea usiku na mchana, nifie kwenye kuwaombea. Si mngekuwa mnatoa sadaka, kwani si mnatoaga tu? Mimi nimewahi si mnaleta tu. Lakini sio nia ya Mungu kumleta Yesu duniani. Mungu alipomleta Yesu ni ili damu ya Yesu iwe at disposal of every single believer. Amka, amka, ondoka kwenye Ukristo wa Kiluteri. Ukristo wa Kiluteri wa kukaa tu hivi, unapiga miayo, unalala, unaamka, unalala, unaamka, mastai bado anaendelea. Amka. We mbona ni mhitaji? Don't you self-actualize? Mhitaji. Na majibu ya maswali yako yako kwenye damu ya Yesu. Sasa kila kitu ninachofanyaga nafanya pale madhabahuni. Nia yangu ujifunze, uamke. Amka. Utakuja kufa wa kawaida. Mungu hataki tufe wa kawaida. Mungu anataka tuishi, tuzijue siri na wengine wabarikiwe kupitia sisi. Amka. Yesu makofi. Na wewe kujua kuna damu ya Yesu. Na kazi ya damu ya Yesu ni kushughulika na madhara ya uovu. Na hiyo ni yaliyomo kwenye kiroho cha Kikristo. Vimba. Vimba na damu ya Yesu. Eti unakuwa na hakuna kitu kinakataa katika damu ya Yesu. It's a matter of time. Eti hupati mume, unakosaje mme? Unakuwa upati mme kwa sababu mijamaa yenyewe mipofu haioni. Wewe unakuta mtu miaka 40, 40 na ngapi, unamwambia una mchumba, anasema sina. Haoni. Kila akitupa jicho anaona wanaume wenzake watupu, macho yake hayaoni wanawake. Sasa kilichokosekana ni mtu wa kuadhimisha damu ya Yesu juu ya uhitaji wake wa kutokuolewa. Na Yesu anasema ombeni, hata sasa hamjaomba bado. Unaomba mpaka kitu kimetokea ndio unabadilisha maombi. Sasa unaombaje? Unaita damu ya Yesu juu ya ile situation.
Unakwenda kushiriki chakula cha Bwana. Watu wanashiriki tu. Wewe unaposhiriki ndani ya moyo wako unashiriki ili majibu yapatikane kwenye kona fulani ya maisha yako. Do you understand? Au mpaka upigwe minyororo? Watu wakishiriki chakula cha Bwana kiroho, watu wakinyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yao, kitu cha kwanza, watoto wao wanapona. Maisha ya watoto wao yanakuwa bora kuliko maisha yao. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa nini? Uovu unatembea na vizazi. Kizazi kilichoponywa, kwa sababu kuna mtu anaomba kwa ajili ya viuno vyake, kuna mtu anaomba kwa ajili ya tumbo lake. Indicators zitaonekana right out katika siku za maisha haya ya. Unazaa watoto wamenyooka, kwingine kilio kwako, wanakuja kukuuliza wewe wa kwako unafanyaje? Unawaambia damu ya Yesu. Naadhimisha damu ya Yesu kwa ajili yao. Nanyunyiza damu ya Yesu juu yao. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye njia yao. There must be a difference. It is transformational, conventional, reformational. Hakuna kukwama kwa jumla, atakwama mtu yeye peke yake. Hakunaga kukwama kwa jumla, utakwama wewe. Yaani ukichagua ununda, wewe ndio utakwama. Lakini watakaochagua imani na wajibu kuwajibika chini ya msalaba, tofauti itaonekana kwao. I tell you, ndipo utajua Christmas sio kitu cha kawaida. Christmas sio kuvaa tu nguo mpya, nguo mpya nzuri ili kuonyesha kwamba ni siku ya kitu kipya kuzaliwa. Lakini Christmas is the beginning of history. Ni mwanzo wa historia mpya, mwanzo wa dunia mpya. Tangu Yesu kuzaliwa mpaka leo, dunia haijawa ile, ni mpya. Kwa mara ya kwanza kitu kinachoitwa maisha ya ushindi yanazaliwa siku Yesu anazaliwa. Sasa mwisho kabisa, sawa? Siku ya inaitwa siku ya nini? Siku ya uhuru. Siku ya uhuru ni tarehe ngapi? Wewe. Naam? Huyu hajui hata siku ya uhuru. Siku ya uhuru tarehe ngapi? 9 Disemba. Ah. Sawa. Siku ya uhuru, rais anafungulia watumwa. Sio watumwa, wafungwa. Unaambiwa wafungwa 2000, 3000. It is symbolic. Lakini kuadhimisha ni kufanya kitu cha zamani kitokee sahihi. Siku Yesu anazaliwa ni siku ya uhuru wa dunia yote. Siku Yesu anazaliwa, lazima kitu kizaliwe kwenye maisha ya mtu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, lazima kwenye maisha ya mtu mtoto fulani azaliwe. Ni lini hiyo? Ni lini kanisa? Ni kwa sababu gani? Sababu ni hii hapa. Sababu ni hii hapa. Anasema wale waliokaa kwenye uvuli wa giza, the shadow of darkness, nuru imeenda kule. Wapi? Kwenye bonde, in the abyss of darkness. Kuzaliwa kwa Yesu kumepeleka nuru kule. Anasema unajua ni kwa nini? Anasema kwa ajili ya wanadamu amezaliwa mfalme mwenye nguvu na uweza hapa kwenye mabega. Anasema si tu atatawala na kujenga utawala wake, utawala wa amani. Ina maana hakuna uovu tena, utawala wa amani. Anasema huyu atakuwa mshauri wa ajabu. Kwa nini mshauri wa ajabu? Uovu ukijikita kwenye damu ya mtu, kumtoa mtu kwenye ule uovu, Anahitaji ashauriwe. Unajua kwenye familia huku vinakaa vikao, mwanafamilia anakaliwa kikao kwa sababu amepinda. Alafu wakikaa kikao, kila mmoja anarusha tusi lake, kila mmoja anarusha mashutumu yake, kila mmoja anaachilia hukumu yake. Hamumsaidii mpaka mnakutanika kikao kwa ajili ya mtu. Ina maana huyu mtu yeye mwenyewe ameshajishindwa, ameshajihukumu sana, ameshajaribu sana, amekwama. Kinachotakiwa hapo sio mshauri tu, mshauri wa ajabu. Ni nani huyo? Siku ya kuzaliwa kwa Yesu imeleta kitu kwamba sasa kesi fulani zilizoshindikana, watu wakiitia jina, watu wakaitia damu, mtu anabadilika jamani, kwa namna isiyoelezeka jamani. Imeeleweka. Umeelewa kwa nini Yesu alizaliwa? Sema ili amwage damu yake duniani. Kwa nini si Musa na yeye angemwaga ya kwake? Sema ina vijidudu. Kwa nini ina vijidudu? Sema imetokana na Adamu. Ya Yesu je? Haitokani na mwanadamu. Sio damu ile damu haikutokana na mwanaume yoyote. Ile ni damu ya Mungu. It's pure. You can rely on it and you can be purified. Mpe Yesu makofi ya asante kwa ajili ya siku ya Christmas. Ongeza, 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 ongeza makofi. Hakuna mtu hafai kabisa wa kukatia tamaa, hata aliyewahi kula damu ya mtu. Watu wakitumainia damu ya Yesu, inang'oa uovu ndani ya damu ya mtu. Ule uovu kisha ng'oka, yule mtu anakuwa kiumbe kipya. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita.
Haleluya, haleluya! Yesu Kristo amezaliwa. Hebu tikisa mkono wako kama Yesu amezaliwa. Tikisa, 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 sema power. Alafu tikisa jirani yako, mwambie changamka wewe. Yesu amezaliwa. Waliozaliwa Yesu ndani yao wana furaha, wanayo amani, wanalo changamko ndani yao. Hawakai kama watu waliofiwa, bali ni watu waliochangamka. Wangapi wamechangamka katika Yesu Kristo kuzaliwa katika maisha yao? Na leo vitu vipya vitazaliwa katika familia yako, katika biashara yako, katika kazi yako. Hakuna atakayeweza kupinga, maana damu yake ina nguvu. Haleluya!
Sawa, tulia. Damu ya Yesu iking'ang'aniwa, hakuna mtu ambaye hafai. Hata aliyekatiwa tamaa atakuwa wa kukimbiliwa. Mpe Yesu makofi ya asante kwa ajili ya kutupa damu yake. Unda, sikiliza, unda Christmas yako nyingine leo, ili mwakani siku kama ya leo tuwe na haki ya kuinua mikono yetu juu na kusema tulikuomba utupe tena siku, ukatusikia na kutujibu. Do not just sit there and do nothing and understand nothing and feel nothing. Don't be doing that. Usiwepo kanisani kama msukule. Sasa tunakwenda kuomba. Nikisema muombee aliyekulia kwako, maanisha moyo wako usike. Nikisema omba kwa ajili yako, Wewe ndo unajijua kuliko mimi ninavyokujua. Kuna watu wanajijua, wanatembea kwenye nyuzi na ni nyembamba mno. Mwambie Mungu akushushe kwenye huo uzi, akuweke barabarani. Watu wanatembea kwenye barabara, wewe unatembea kwenye nyuzi. Zitakatika. Inaeleweka. Simama sasa na hiyo sadaka. Sadaka ya kumomba Mungu aniweke mpaka mwakani. Yaani kuanzia leo mpaka siku kama ya leo, vitu vingi sana vitatokea kwenye maisha yangu, kwenye maisha yetu, yani yangu na yako. Alafu ni vitu vizuri, sio vitu vibaya. Sema mema mengi yatatukia kwa kuwa Bwana ananiwazia mema. Kufa kabla ya mwakani siku kama ya leo ni kudhulumiwa fursa ya kuyaishi hayo mema. Minute, maanisha. Hapa namaanisha kabisa. Namaanisha tofauti hata na saa nafundisha.
Nikikumbuka kama wewe Mungu
Kama wewe Mungu
ulivyompeleka mwanao afe azi, afe azi, chukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
chukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu.
Afe azi, afe azi, chukue dhambi zetu,
Kuya
kuyatambua ni vigumu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu. Roho yangu,
roho yangu
na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo.
jinsi wewe
Oh, nikitembea, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima
milima
pendeza,
macho sana,
upepo nao
upepo na
nafurahia, hey, imba roho yangu,
roho yangu
na ikuimbie jinsi
Pote duniani ndege huimba tena milima
Pendeza,
pendeza macho sana,
Upepo
nao imba roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
Bwana
ulivyo mkuu.
Roho
Roho yangu
na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo.
Imba roho
yangu na ikuimbie
roho yangu Baba jinsi wewe
jinsi wewe
Yesu Yesu
ulivyo mkuu.
Roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amini.